Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ilikuwa ni target gani? Kwa sababu tumeona kama umefata upepo hivi. Watu wanafanya ngoma za aina hii, so tuelewe pia target yani ya ngoma hii yako ya Sio Lazima.
Ni kuwaonyesha watu kwamba vile ambavyo wanafanya wao ni vitu vya kawaida tu kuliko hata tunavyofanya sisi, sababu wanavyofanya wao sisi tukipita tunapenya, lakini tunavyofanya sisi wao hata wakija inakuwa ngumu sana kupenya, sababu sisi tunafanya vigumu kuliko hata wao.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Hivi unahisi kwa nini marapa kama walimind hivi baada ya kujiswitch katika swala zima la kuchange, yani kutoka kwenye ile real hip hop kabisa na kuja katika kuimba mziki mlaini laini? Na kuna ngoma pia niliwahi kuisikia walikuchana, sikiliza hapa kidogo hapa.
Fai baby hunamjua yule buza vitumbua Chabi naye kazingua kachenji na flow na bado hujamjua.
Umeona Chabi naye amezingua kachange na flow na bado hawajamjua. Unahisi why?
Huyo aliimba nani kwani?
Kuna madogo fulani anajiita public.
Sasa yeye anajua mimi Chabi, afu mimi sijui yeye nani, sasa nani hajajulikana.
Eh?
Sina muda. Unajua mimi
Mm.
kinachosaidia mimi ninachofanya watu wananielewa, sababu nakuwa nafanya kwa moyo na lengo pia la kuweza kufikisha muziki mbali.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo hata kuchange flow ni kuonesha watu kwamba mimi ni mwanamuziki, mimi nafuata muziki unavyoenda.
Mm. Mm.
Sababu muziki sio dini bro.
Mm.
Kama nitakuwa nafanya rap leo, nimefanya bongo flavor, nitakuwa ndo nimeritadi.
Mm. Mm.
Hapana, sio hivyo.
Mm. Mm.
Mimi nafanya style zote za muziki, style zote.
Mm.
Mimi nafanya zuku, nafanya mimi kuna kipindi nikaimba hadi taarabu mzee, na unaelewa. Pia napita vyema humo, ikaisha kwa beef tena na kina Nasor.
Mm.
So pia naweza kuweka na njaa.
Mm.
Kwa hiyo huu ni uwezo tu ambao nao. Kwa nadhani wao hawataki kukamata mji.
Mm.
Wanataka lakini hawawezi kupita kule ambapo napita mimi.
Mm.
Yeah.
Safi sana. Sasa hivi Chabi tupo, yani tunasimamiwa na mtu kazi zetu, si ndio?
Yeah.
Poza pale. So lakini tunaona harakati zinaenda, machupa makali yanatoka, lakini hatuoni ni sehemu gani ambavyo yani munaingiza, kwamba munatoa tu, lakini sehemu ya kuingiza hatuoni.
Yeah.
Hata show zimekuwa dim. Nakumbuka mara mwisho kufanya show ilikuwa ni Mapinduzi Festival, eh?
Yeah. Zilikuwepo na show nyingine.
Zilikuwepo nyingine nyingine.
Yeah.
So show zinalipa bado ama bado kuna ugumu ambacho mnakitoa na mnachokiingiza tofauti?
Nahisi kwenye video ambayo tumefanya ni kama ni cost kubwa ni 1.5 nahisi kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Jumamosi na show sehemu na tayari washaongea na manager na washamalizana na manager tayari.
Mm. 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 Okay.
Ni ndio ile hela ambayo tumefanyia video moja kwa show moja.
Mm. Ah.
Ni ile pesa ambayo tumefanyia video. Kwa hiyo bila shaka muziki unalipa mzee.
Unalipa zaidi, si ndio?
Yeah.
Sawa, vizuri. Lakini sasa hivi upo chini ya Poza na watu wengi nimesikia pia kuna baadhi ya wasanii wengine wakisema kwamba Poza design kama sio mtu wa kufanya naye kazi, yani anakuwa kama kwenye mizingo mizingo hivi, alianza kwa Wise mara sio kapita wapi.
Yeah.
Hebu tualisie kidogo kwa wewe ambavyo unamfahamu Poza, ni mtu wa aina gani? Yani ungependa kumzungumzia vipi na vipi mnafanya kazi, na kweli ana hayo matatizo au unahisi ni mtu ambaye yuko poa tu?
Poza ni mtu mmoja ambaye yupo straight.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na mizingue na
Mm.
hapo ndo anapokosana na watu. Mimi Poza nipo naye pengine huu ni mwaka wa, kama sikosei, ni mwaka wa 7. Sababu tangu kipindi kile Wise Empire Poza ndo alianza kusimamia.
Mm. Mm.
Hata nafanya naye ile hem tulia, tayari Poza ndo manager wangu.
Mm.
Na Poza ndo alikuwa akinifanyisha zile video zote ni chini ya Poza.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nastahimili, akiniambia Chabi sasa hivi niko busy, namwacha mimi nafanya harakati zangu, sababu alikuwa na maandishi, lakini alikuwa na moyo wa kunisaidia.
Mm. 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 Mm.
Mpaka alipofika time akaniambia sasa hivi Chabi nimetulia, tufanye kazi.
Mm. Mm.
Tunafanya kazi, mimi sioni mizingo ya Poza.
Mm.
Sioni kabisa.
Safi sana. So kazi zinaenda, watu waelewe hivyo.
Yeah. Kabisa.
E bana, tulipiga mara mwisho story kuhusiana na Boyka amepotea nini, lakini mara mwisho raia tuliwajulisha hapa hapa kupitia show hii kwamba kesi ilikuwa inasikilizwa kituoni. Baada ya hapo hatukupata ripoti, tulipata tu ripoti kwamba tayari ameonekana. Ni kitu kizuri, lakini kinachoendelea yani nani aliyemchukua mtoto Nani ambaye amemfikisha kwa sheha? Hatujapata hizo ripoti, ziliendaje endaje zile?
Cha kushukuru kwamba nimepata mtoto wangu akiwa mzima, akiwa na afya njema, hicho ndio kikubwa ambacho nashukuru. Lakini bado kuna gugugaga juu ya hili. Na bado mimi mwenyewe binafsi halijanishia. Yaani licha ya ukimya ambao unauona, mimi mwenyewe naendelea kuchimba chini kwa chini. Sasa siku moja nitakuja kuwapa mwendelezo wa hii story.
Lakini bado
Yeah, bado naendelea kuchimba chini kwa chini.
Okay, safi sana. So hii kama mzazi, kwa hili tukio ambalo limetokea limekufunza nini katika malezi yako?
Limenifunza kuendelea kuwepo karibu na watoto wangu. Sababu mlezi wa watoto ni mzazi bwana.
Sure.
Mengine itokee tu, umeona, lakini sisi wazazi ndo walezi sahihi wa watoto wetu. Kwa hiyo naamini kwa ninavyomlinda Nigga Boyka, asingeweza kuchomoza boya yote akasema mimi nataka kumteka huyu hata mmoja. Yeah, kwa hiyo kikubwa hicho ndo ambacho kimenifunza kuendelea kukaa karibu na watoto wangu.
Okay, leo ni siku ya mtoto wa Afrika duniani, Chaby. So kwa wazazi vijana kama wewe ungependa kuambia nini kuhusiana na watoto wao, kwa sababu leo ni siku ya mtoto wa Afrika duniani?
Tuendelee kuwasimamia vizuri watoto wetu na kuwakuza katika maadili, alafu pia kuwasoma mapema nini wanahitaji. Unajua, tukiwasoma mapema nini wanahitaji watoto, hata kwenye nguvu ya malezi yetu inakuwa ni rahisi kuweza kuwakamilishia ndoto zao. Yeah.
Bana, msanii mwenzako Smile the Genius alikuja na style yake ya Afro Zenji flavor, umeona, lakini hakupata support kutoka kwa msanii yoyote yule, yani kama muendelezo ama kuona yes, hichi ni kitu kizuri sana ambacho ameweza kukifanya. Kwa upande wako wewe, unahisi kama tukijumuika kwa pamoja, yani wasanii wote wa Zanzibar tukija na mziki wetu tukiamua kupresent, unahisi inaweza ikasaidia kitu hii? Yani kama mfano South Africa, yani South Africa kule wana amapiano ile ni yao, sound yao wameitoa, umeona ipo hivyo. So kwa upande wa wasanii wa Zanzibar unahisi tukija na hicho kitu kinaweza kika help?
Hata kama tutafanya Afro Zenj flavor inakuwa ndo sio yetu. Inakuwa ndo sio yetu. Tumeitoa tuseme fulani, tumeleta na sisi kwetu Zenji, lakini inakuwa sio yetu kilivyo. Sababu hata mapiano Atariko anafanya, lakini sio mziki wetu.
Sure.
Umeona? Kuna mziki kama tutaufanya ambao tunaweza kusogea, afu unakuwa wetu wenyewe.
So unahisi ni itakuwa ni idea nzuri kama tuta create kitu chetu kama artist wa Zanzibar kwa ushirikiano huu tunaupeleka sasa uende ukatuwakilisha,
kabisa, itakuwa kitu kizuri sana. Itakuwa kitu kizuri, lakini kikubwa ambacho kinatuangusha, ni kutopendana. Sababu kama hapo Smile amefanya, basi si tumehisi ni sawa kwa Smile, basi sisi tumsimamie Smile, tusimame kwa Smile. Tuseme mazali Smile amekileta hichi, amehisi ni kizuri. Kwa hiyo sio mbaya kama tutaendelea kumsupport. Umeona? Hapo atakapogundua kwamba haikuwa kizuri, anakosa maneno. Atasema wenzangu walinisupport lakini nilishindwa kuvusha sababu haikuwa nzuri. Ila tukisema kwamba sio nzuri kwa tuachane na Smile hivi hivi, huo utakuwa ubinafsi. Kwa hiyo Smile ni nzuri tu, idea yake. Idea yake ni nzuri na mimi mwenyewe na support. Aendelee tu kufanya, mimi na support. Lakini haimaanishi kwamba na mimi ndo lazima nifanye kama yeye. Hapana. Mimi nitafanya yule ambao nahisi sawa katika akili yangu. Yeye endelee kufanya hivyo, ila nitamsupport sababu mimi binafsi ni shabiki wa Smile. Nampenda kichizi, anajua kuimba, anaimba vizuri. Umeona? Mimi ni shabiki wa Smile. Kwa hiyo anachofanya Smile, Abrami, anachofanya pengine Sultani, mimi na support. Watu wote ambao wanaimba vizuri mimi na support. Yeah.
Safi sana. Tukija sasa hivi katika ujio wako mpya wa ngoma yako ya Maradona, binafsi mimi nimeona kitu cha utofauti. Ni kwa sababu vile ambavyo ulikuwa unaenda, yani kama ngoma zako ideas zinakuwa zinafuatana. Hapo katikati 2020 ama 2019 mwishoni kuja 2020 tuliona Shombo, ngoma kama Natembea, ngoma kama ile uliofanya na Sultani, ni ngoma ambazo zote kama zina ujumbe mmoja, yani kuwalenga watu ambao wana tabia ambazo kama sio nzuri hivi. Lakini pia tukaja hapo katikati 2020 Nitavumilia ndoa pale kama kidogo kama ndoa ili kuconfuse hivi, so kawa upo katika huo mlolongo. Lakini 2021 imekuwa tofauti, umekuja na Sio Lazima, ni inspiration song, yani inawafikia watu zaidi kwa vitu ambavyo wanafanya, lakini Maradona ipo kimapenzi mapenzi. So sijafahamu why imekuwa tofauti sasa hivi na huendi katika ule mwenendo wako ambao tumeuzoea.
Mimi nafanya mziki kwa ajili ya jamii.
Okay.
Alafu waliowepo kwenye nani jamii haijasongwa na maisha tu. Jamii imesongwa na matatizo mbalimbali. Mapenzi, ugumu wa pesa na vitu vingi. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kuzunguruka tu. Kuzunguruka tu kwenye vile vilio vya jamii na zile furaha za jamii, mimi mote nacheza huko. Kwa hiyo nimehisi sasa hivi ni muda mwafaka wa kuweza kuwasimamia wale ambao wanapendana, kuwaimbia wale ambao wanapendana, wana mapenzi yao, watu na mapenzi yao kina Ludo. Ngesi sio vibaya kama kuwaimbia na wao pia.
Sure.
Ndio maana una kitu kama Maradona, unakuta na mzigo mwingine unakuja unaitwa Champion.
Mapenzi nao pia. Ama tunarudi kwenye ugumu.
Huo ndo mapenzi sana.
Eh bana.
Yaani mapenzi sana. Hata robo ya Maradona sijafika.
Hey.
Yaani hata robo Maradona haijafika.
I say champion.
Kwa hivyo ambavyo nimeviongelea, yeah.
Champion wa love.
Naelezea ni namuongelea mwanamke fulani. Mwanamke fulani ambaye amenikuta katika maisha magumu. Nikiwa na mazonge na matatizo ya mapenzi tu. Lakini yeye akaja akafanya kuniweka sawa kiakili, kifikra, kimuonekano, mpaka nikaonekana mimi yani nikaonekana ni mtu pia, nimerudi tena kuonekana ni mtu, ni mwanamume pia ambaye anastahili kuheshimiwa, ni mwanamume ambaye anastahili kuwepo katika mapenzi tena, anayependwa, anajisikia raha ya mapenzi, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu ndo mshindi wa hiyo mechi. Ndio huyu champion.
E bana, sawa, ngoma yako ya Maradona kali sana, tukiangalia video pia kali sana, na kwa mujibu wako mwenyewe ulisema kwamba hii ni video kubwa sana ambayo imewahi kutokea katika mziki wako pamoja na mziki wa Zenji Flavor wote kwa ujumla, ipo hivyo, lakini kuna wengine wakawa na doubt hapo. Nilisikia hivyo, so maybe ungetuambia hata vigezo vitatu ambavyo unahisi hivi ni tofauti kabisa na video nyingine za Maradona ama video nyingine za wasanii wa Zenji Flavor na zako.
Tusiongelee zile shot, tusiongelee muonekano, tusiongelee chochote, tuongelee quality tu ile video. Alafu ambie hizo video zao za milioni 25 South Africa zote washindanishe pale kwa quality. Tumemaliza juu ya hilo mzee.
Hapo tu.
Imetosha.
Eh bana, sawa, lakini ningependa kufahamu pia Chaby 6, hivi comment za fans wako unazipa uzito gani ama unazitekeleza kwa asilimia ngapi? Nimeona comment moja kupitia kama Instagram, kama itakuwa sikosei, kuna fans moja alisema kwamba yani hamjazingatia script za video, yani ilikuwa muna kamera tu mkakaa mkashoot. Alafu nikaona mwingine amecomment kupitia YouTube amesema ni kwamba kuhusu quality nini iko safi, lakini mavazi kwa upande wake yeye fans kaona hayapo sawa. So maybe comment kama hizi wewe unazipa uzito gani ama kwa kiasi gani unazitekeleza?
Mimi ni kama mbunge. Mbunge ni mwakilishi wa jimbo, lakini pia katika maendeleo hamtengenezei mazingira mmoja mmoja. Huwashauri ujipange kikundi, alafu mkija yeye ndo anaweza kufanyia nyinyi mipango ya kuweza kujiendeleza, ikiwa mradi, ikiwa nini, hufanya hivyo mbunge. Kwa hiyo hizo comment za mtu mmoja mmoja zipo. Sasa ukisema utazame comment zote afu uzifanyie kazi, utajikuta unafanya video kama ya mwaka 84. Sababu mtu anakuambia Chaby video kali, sema kwa nini hujapiga kama vile zamani zamani kutokana na Maradona mtu wa zamani? Sasa Maradona mtu wa zamani. Mimi sio Diego Maradona, mimi Chaby Maradona. Kwa mtu atataka lazima aonekane kama Diego vile. Haipo hivyo tena. Kwa hiyo ukisema ufuatilie comment moja badala ya moja, unajikuta unaharibu mwisho.
Kwa hazina uzito comment ambazo watu wana comment.
Zipo nyingine ambazo zina uzito, ila kuna wengine pia wana comment ili mradi tuna wao siku moja azungumzwe na Ludo kama hivyo. Umeona? Sababu anajua Ludo atapita kutazama hizi comment. Kwa hiyo cha kufanya hapa nikicomment nitajisikia na Zenj FM. Umeona? Kwa hiyo nyingine zenye umuhimu ndio wanafanyia kazi, zisizo na umuhimu tena anakuwa anapita tu. Yeah.
Eh bana, sawa, tumeweza kuona Maradona imepigwa pia kituo kikubwa sana kule mjini Dar es Salaam na vitu vingine kama hizo, lakini vituo safi, hongera kwa hilo.
Vituo kaka, ya vituo.
Lakini uliwahi kusema kauli yako kwamba hauna mpango wa kwenda kufanya promotion Tanzania bara.
Asante.
Tumeshabadili maamuzi ama kwa upepo ambapo sasa hivi unaenda, tuna huo mpango wa kwenda kufanya promotion Tanzania bara?
Narekebisha ile kauli. Nilisema wale wanajua kama sisi tupo huko. Alafu wanajua sasa kama kuna manyati Zanzibar makali kichizi. Umeona? Ila zile shobo za baadhi ya watu kutoka hapa wakaendelea lia kule kutokana na uwezo wao hawajiamini.
Nani hao?
Tukafanya media tour wapo. Si mimi mwanasiasa, kama mwanasiasa mzazi mtaji mtu jina. Tukafanya media tour, nikasema mimi sendi kuomba interview za media tour.
Mimi naachia pini hapa, zitapigwa kule, pini zikishapenya mimi ndo nitaenda kule kufanya media tour. Sio media tour, ni kufanya interview tu na kurudi nyumbani. Watu wajue tu kwamba huyu bwana yupo Tanzania basi. Lakini sikuwa na wazo kwamba kule sijajulikana afu niende tu bro nifanye interview ngoma yangu hapa, shika milioni 1 unile pesa yangu afu nirudi. Nimesema hivyo sifanyi. Nilichokuwa nakisubiri ndo hichi. Ngoma wanapiga, ngoma zinapenya, alafu mie sijatia mguu pale hata mara moja kwa harakati za muziki. Ila nikitia mguu pale Dar es Salaam ndio ile safari ambayo tuliitabiri. Imeisha mzee.
Lakini mipango ipo ya kwenda kufanya kama hivyo media tour ama interview hizo?
Yeah, mipango ipo sababu hivi binafsi shapigwa nani Poza shapigwa simu na vituo kama viwili vya TV ambao wengine walikuwa kibisha kwamba Chaby sio Mzanzibari. Sababu alikuwa akienda wenzangu kule wanasema wako kule wasanii wadogo wadogo kaka kina Chaby 6. Umeona? Yaani mimi nakuwa msanii mdogo, wao wanaenda kule ndo wasanii wakubwa jiona. Lakini kwa bahati kuna wanyama kule ambao wanamjua vizuri Chaby, tuseme mfano kama kina Rayvanny, umeona? Kama kina, yaani kuna wasanii wakubwa kule ambao wanamjua nani Chaby. Hata kwa vituo vyao kama wanaongea, huyu si msanii mdogo, huyu ni msanii mkubwa tena mkali kichizi kuliko hata huyo ambaye amekuja hapa. Umeona?
Sure.
Lakini nahisi muda tu haujafika bado na yeye kuingia huku, sijui kama ni mvivu, sijui kama hivyo akawa anazungumza. Kwa hiyo pia imeleta story kwa mapresenter kutamani kuwepo karibu na Chaby, kumsikiliza Chaby nini anaongea. Kwa hiyo mpango wa kwenda kufanya ma interview upo, sababu hata ngoma yangu mpya ukiacha Champion na mzigo mpya sasa hivi Poza ambao ndo anaenda na mbio na Baddest.
Eh bana.
Umeona? Kwa hiyo in short mimi Dar es Salaam nitaikamata mzee.
Eh bana.
Dar es Salaam Nipo hapa hapa kwa Bikidude afu mimi naikamata pale.
Suni tu.
Yaani mimi naikamata Ludo. Bado ni la Zanzibar begani. Yaani haina shaka. Wakae standby tu kwamba ule mwaka ambao nilitarajia wa matumaini ndo huu. Yeah.
Kuna watu kupitia magrupu ya WhatsApp huko wamekuwa wanakushindanisha na kuna baadhi ya marapa wa hapa kwetu visiwani Zanzibar, na kwa kauli yako umeshawahi kujiita GOAT wa Zanzibar hapa kwa upande wa game ya rap Wengine hawaamini hivyo, kuna marapa wengine ambao wanaamini ni best zaidi yako.
Nashangaa mimi mwenyewe. Kabisa.
So ungependa kuwa yani japo vitu vitatu tu kwamba mimi ni GOAT kwa sababu nina hiki hiki na hiki. Ili
Cha kwanza mimi ndo msanii ambaye naongoza kwa hit song. Ni msanii wa rap ambaye naongoza kwa hit song. Ukiacha Nimetumwa na Babu, Sina Bahati, Mashine, Mboriborini, Sio Lazima, Natembea, hebu nitajie nyingine, Shombo.
Mboriborini, Shombo, Na ile ulifanya na Roma pamoja na Smile ile Everyday.
Everyday, Sijui yani kila siku yani sijai kuachia ngoma nikafeli. Kwa hiyo tena bro, wewe huna hata hit song moja useme wewe mkali kuliko Chaby, nitakuelewa vipi sasa? Jivi, nitakuelewa vipi? Naongoza kwa hit song, kila ngoma ninaachia hit song, kila ngoma ninaachia hit song. Alafu useme mimi sio mkali bro, tena wewe vipi yani tena hapo?
Eh bana, huyo ni Chaby Baraka.
Wewe una mameneja, unasimamiwa na mameneja, wengine wazungu, wa China, Wajerumani wanakusimamia, wanatoa mapesa yao, wanafanya mavideo makampuni makubwa makubwa.
Eh bana. Meneja wake mkuu Rasta.
Uwe nani sijui, mimi siongelee mtu. Umeona? Mimi nafanya video na Sumakopa. Video nafanya kwa kamera kiduchu na Sumakopa. Lakini wewe unaachia video yako ya milioni 6 Na media au utajijua wewe.
Inatembea. Na media tu wa juu da.
Mimi nikiachia na penya. Yaani wewe ndio hujajua tu kama jamaa huyu tuache tena, huyu Chaby ndo ashaandikwa hivi, tuache tu tena. Pia ukate tamaa. Bado ukasema wewe mkali kuliko mimi bro. Kwa kuwa mna vile vitunzo wala siambiwi kama kuna tunzo, maskini ya Mungu.
Wanapeana vitunzo.
Sijui. Naenda naona mtu fulani kapata tunzo ya msanii bora wa mwaka wa kiume. Kwani hizi tunzo gani hizi? Iko wapi Zanzibar Music Award bro? Iko wapi?
Soon tunarudisha.
Zanzibar Music Award ndo tunzo ambazo nilikuwa nikizitizama. Sababu popote naweza kwenda nasema hii ni tunzo ya taifa langu. Hii ni tunzo ya nchi yangu. Alafu ndo ninayo mimi tu ya rap ipo ghetto. Umeona? Sasa nikiona wewe una vitunzo vyako unakaa wewe na Ludo watu wawili tu mnasema tuanzishe tunzo. Umeona? Razaki sijui ushashiba, unashiba leo mimi naanzisha tunzo. Razaki afu Razaki upo na timu yako, upo na timu yako. Mimi sijui hata kama kuna ratiba na wasanii wengine hawajui hata kama kuna tunzo. Na si jana kulikuwa kuna tunzo kashinda Ludo. Tunzo za nini hizi? Itaenda wapi? 15. Sababu kwa kiilivyo tangu mimi alikuwa ananipa challenge ilikuwa ni Sultani.
Kwenye tunzo ya mwanamuziki bora wa mwaka, labda ilikuwa ni Sultani.
Mm. Mm.
Lakini hamna mwaka ambao nimemvusha mtu salama, hamna.
Mm.
Kila mwaka mimi nakuwa nakuja nawapiga ngumi za mbavu, wanalala chali, mimi mwaka mzima mimi ndo boss.
Mm. Mm.
Ludo mimi mpaka wasanii wa kuimba, mpaka wasanii wa kuimba wananihanya ujue.
Mm.
Ndio maana ulivyoona nimeimba nitavumilia sawa, wakaogopa pia, wakaogopa na goma limeenda.
Ah, sana. Na goma limeenda. Mm.
Na wengi walisema Chabi kaimba kapotea, amepotea. Hilo goma la kuimba limeenda. Hii ndo bado tu hujasema kama Uchabi kabarikiwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo wanaosema hivyo, wanaosema kwamba Chabi sijui Chabi sijui hivi, mimi na Chabi mimi mkali sijui mimi mkali, sawa, ni maneno tu.
Mm. Mm. Mm.
Hayo binadamu wameumbiwa kuongea.
Mm.
Lakini kama wewe mkali kweli, peleka hit. Mimi napeleka hit, nawe peleka hit. Alafu tuone nani atakaa kwenye chati siku zote.
Bana, Chabi, time yetu imeenda kidogo hapa, wamesha kusikia. Mjuba leo ameongea, yupo Zenj FM hapa kupitia Gigabyte leo ameongea, so wamekusikia hapo. Lakini hapo katikati umemtaja Sultan.
Yeah.
Watu wana notice hivi ile kushare kazi zako kushare Sultan, Sultani kushare kazi zako, tumekuwa hatuoni siku hizi, afu mwanao sana. Watu wana note kwamba kuna tofauti hapo katikati wewe na Sultan.
Mimi siwezi kuwa na beef na Sultan.
Mm.
Sababu Sultan ukiacha maisha ya muziki, mimi ni ndugu yangu.
Mm.
Ni ndugu yangu yani.
Mm.
Ana mbili lolote ni ndugu yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na maisha ya beef na Sultan ya muziki.
Mm. Mm.
Alafu Sulu anaimba style ile, mimi naimba style hii.
Mm.
Mimi na Sulu hatuna tofauti yote. Sulu ni ndugu yangu.
Watu wamenoti pia kwa sababu hata ngoma yenu haikuenda na video ya Tomorrow ile. Umeona, so watu wakawa wanalichukua hilo kwamba ilikuwa wafanye video lakini kuna tofauti kidogo, kwa hiyo hawakupata nafasi ya kufanya video kwa sababu walitofautiana.
Basi na mimi na Roma tulitofautiana. Wewe umeona video everyday. Imetoka video.
Lakini wewe na Sulu muna huo ukaribu, yani washikaji yani.
Hata mimi na Roma pia washikaji, bro, unachukuliaje? Roma ni mwanangu ringi moja ujue. Yaani si mmoja, yani kiafande, yani si mmoja tu.
Hey. Mm.
Na akipokea ulizi nani?
Mm.
Oya, Ninja niambie, Baboy kanambie.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hivyo, ngoma mimi na Chidi Benz haijaenda video.
Mm.
Na Chidi mimi ni mwanangu sana, ni mwanangu sana, ni mwanangu sana.
Sure, sure.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba ngoma haija na video eti ndio tumekosana.
Mm.
Hapana, ni mipango.
Mm.
Unajua sio kila ngoma ya video.
Mm.
Nyingine unaachia audio, unaachia tafrani, unaachia video goma jingine.
Mm. Mm.
Kama hivyo ndio muziki unavyoenda.
Sawa. Tumalizie na How About Wrong Turn. Mwanzoni ulikuwa ukiunda na Zenj Boy, partner wako, mshikaji wako, niseme hivyo. Hapa katikati akahusishwa Shami kutaka kujiunga Wrong Turn. Kuna msanii mmoja alitoka kwa Flavor Noma, Mute Sound, sijui ni nani yule, naye pia alihusishwa wa video kujiunga Wrong Turn, lakini tumeona mpaka sasa hivi kimya.
Wa video.
How about Wrong Turn, how?
Wrong Turn ipo.
Mm.
Wrong Turn ipo.
Mm.
Wrong Turn ipo na wasanii wakali ambao nao wasanii wakali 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 watupu, yani ngongele wakali wakali watupu.
Mm. Kwa hiyo kuna crew kubwa sasa hivi Wrong Turn.
Umeona? Na lengo ni kubadilisha hata jina la Wrong Turn.
Ah, okay.
Sababu ukizungumza Wrong Turn unakuwa lazima wazungumzie watu ambao hawahusiki kuzungumziwa kwa muda huo, lazima wazungumzie. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachokifanya, tumebadilisha mpaka jina.
Mm.
Na mangoma tayari tushaanza kurekodi, yapo.
Mm. Mm.
Crew inaitwa Wakali Kichizi.
Okay. Bana, time yetu imeisha hapa. Amina Diwani huyu hapa kwa mwangaza wa habari. Cha mwisho cha kuongea na raia wako Chabi.
Waendelee kusupport, mangoma makali yanakuja, mangoma makali yanakuja, na bila kusahau leo bro, hichi nilikuja nacho pia.
Mm. Mm. Mm.
Leo ni birthday ya G Lover bro.
Okay, yeah, sure, sure, sure.
Leo ni birthday ya Daddy G.
Mm.
Kwa hiyo pia naweza kutumia fursa hii na muda huu kuweza kumtakia maisha marefu legend, kumtakia maisha marefu na Mungu ambariki, asimamie malengo yake na amkamilishie ndoto zake pia.
Mm. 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 Mm.
Daddy G, G Lover, happy birthday bro.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo waendelee kusupport, tuendelee kupiga harakati, muziki unaenda Zanzibar mabegani mpaka kimataifa.
Bana, anaitwa Chaby Six, Baba Boyka, Baba Billy, lakini pia Maradona kwa sasa tunamfahamu hivyo. Bana, tumemalizana naye kihivyo. So tuwashukuru wananchi wote ambao wametusikiza siku nzima ya leo. Comment zipo nyingi sana, sema time yangu imeisha hapa jamani. So mtaniwia radhi jamani kutoka maeneo tofauti tofauti. Bana, big thanks pia kwa Star Times kwa kuendelea kutupa tafu pamoja na ZSSF. Naitwa Ludo kwa niaba ya Kat pamoja na DJ Nyoso. Kesho nayo usiku, ila leo tunakwamia hapa. Endelea kuisikiliza Zenj FM, mwangaza wa habari unakuja kuchukua nafasi hapa. Bye bye.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.